Huku vidonda vya mkwaruzano kati ya wanaCORD na Ole Lenku kufuatia madai yake kwamba mauaji yaliyotekelezwa huko Mpeketoni yalichochewa kisiasa vikiwa havijapona, Waziri Lenku ametia msumari moto kwenye vidonda hivyo hivyo kwa kudai kwamba muungano wa CORD unawasajili vijana kujiunga na makundi haramu ya Mungiki na MRC ili kuvuruga serikali.
Tunaona opposition ikianza kurecruit Mungiki tena, na hatuogopi kusema, hakuna kuogopa. Recruiting Mungiki to advance a political cause will not be accepted by government.
Lenku anasema ana habari kwamba muungano huo unashirikiana kwa karibu na makundi hayo haramu, lakini serikali imeweka mikakati kukabiliana nao.
Kama wale wanataka kuruhusu organized gangs, MRC, Mungiki, unajua sasa tunaona wameshikana na hizo mbili, watatujua.
Hata hivyo, wanaCORD wamepinga madai hayo. Mmoja wa vinara wa muungano huo, Moses Wetangula, aliyezungumza na runinga ya Citizen, alipuuzilia mbali madai hayo. Madai hayo yanafufua hisia kali kutoka kwa wanaCORD, ikizingatiwa kuwa juma lililopita mmoja wa wanachama wake Ken Obura aliwasilisha hoja ya kutokuwa na imani na Waziri Lenku. Japo wanaCORD wametaka mswada huo uondolewe wakidai kuwa Lenku ni kibaraka tu cha serikali na kumtaka Rais Kenyatta mwenyewe awajibike, Obura ameapa kuendelea na hoja hiyo itakayojadiliwa siku ya Jumanne.
We believe that Ole Lenku is just but a small functionary in a rotten system. And to go for him will be misapplying our energy and our brain.
Huenda matamshi ya Lenku yakachochea upinzani kubadilisha nia na kumpigia kura ya kutokuwa na imani naye. Ken Nagor, Obadia, Citizen Nipashe, Nairobi.